Habari za leo mtazamaji wa kipindi chetu ambacho tumekuwa tukikuletea tafakari ya neno la Mungu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia kwa ufupi. Katika wiki hii tunalo somo la 11 ambalo lina kichwa kisemacho Yusufu mjuzi wa ndoto. Na somo letu au fungu letu linatoka kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na fungu lile la 19, nayo inasema: wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Bwana wa ndoto anakuja. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa siku ya leo. Tunamkaribisha Roho Mtakatifu akawe nasi tunapotafakari neno lako katika jina la Yesu Kristo, amina. Yusufu ni kijana mdogo, ni wa mwisho, lakini ambacho tunakipata katika somo la wiki hii ni kwamba ameonekana akipendwa sana na baba yake, na matokeo ya kupendwa sana, kuonekana kama anapendelewa, inazuka chuki miongoni mwa ndugu zake. Yusufu anaonekana kupata kibali machoni pa Mungu, na Yusufu anapokuwa anapata kibali anaota ndoto. Ndoto ya kwanza anasema ya kwamba ameota wakati wakifunga miganda, mganda wake ulionekana ukiinamiwa na miganda ya ndugu zake. Hili linapofanyiwa tafakari na ndugu zake wanachukia. Lakini hakuja na ndoto nyingine tena. Asema ya kwamba ameota akiona jua, mwezi pamoja na nyota 11 zote zikimheshimu au zikimpatia heshima. Hili linaleta chuki zaidi, na hivyo ndugu zake chuki hiyo inaongezeka, na wanasema itabidi wamuue. Mkakati wa kumuua unafanyika, mawazo yanatolewa, lakini ndugu wanapishana mawazo. Ruben anasema atupwe katika shimo, lakini baadaye Yuda anasema kwa nini wamuue ndugu yao, ndugu wa damu moja, kwa nini iwe hivyo? Na ndipo inatokea namna ya pekee Yusufu anauzwa. Anapouzwa anaelekea Misri, na ndugu zake wanafanya mbinu za kudanganya ya kwamba Yusufu ameuawa. Inatufundisha nini? Mara nyingi ukweli unaposemwa watu huchukia. Ndugu yangu, umechukia ulipoambiwa ukweli? Yuda anatengana na ndugu zake. Na Yuda anapotengana na ndugu zake, anakwenda anapata watoto watatu, na wanatafutiwa wake. Na kinachotokea ni kwamba moja ya mkwewe anayeitwa Tamari anafiwa na anakuwa ni mjane, na Yuda anatoa ushauri ya kwamba abaki katika hiyo hali ya ujane. Anapokuwa amekwenda mbali pasipo kujua ahadi ambazo alishazitoa, Tamari anatengeneza mazingira ambayo Yuda atajikuta ametekeleza ahadi. Tamari anajifanya ya kwamba ni kahaba, na pasipo kujua Yuda anakuta amemwingilia na amepata mapacha. Anapopata mapacha anakuja kugundua baadaye ya kwamba kumbe wale mapacha baba yao ni yeye. Yuda amezaa na mkwewe. Lakini katika wale mapacha ndipo tunakuta mlolongo ambao unakuja kutupelekea kwa Masihi. Nini maana yake? Nini fundisho kwetu? Siku zote tukumbuke ahadi zinazofanywa na Mungu kwetu, pia tukumbuke ahadi tunazozitoa katika maisha yetu. Kamwe huwezi ukamsaidia Mungu, lakini pia Mungu wakati fulani amebadilisha mambo mabaya, watu wabaya, Watu waliopoteza matumaini kuwa watu wa maana katika jamii. Ni katika njia hiyo hiyo, katika uzao huo huo wa kina Rahabu, baadaye tunakuja tunamkuta Mariamu mama yake Yesu na Daudi ambaye yuko katika ukoo wa Yesu. Jambo la tatu na la mwisho katika somo la wiki hii, Yusufu baada ya kupatwa na majanga yote hayo, akiwa katika utawala wa Potifa, Yusufu anawekwa gerezani. Kikumbuka kwamba alishakuwa na kibali mbele za Mungu. Pamoja na majanga yote na majaribu yote, Yusufu akiwa gerezani anakutana na wenzake ambao ni kana kwamba ni wafungwa wenzake, lakini hawa waliwahi kuwa katika utawala, na mmoja ni mwokaji na mwingine ni mnyweshaji. Anaota ndoto ya kwamba huyu mnyweshaji iko siku atarudi katika cheo chake, lakini mwokaji inaonesha ya kwamba atakuja kunyongwa, na haya yote yanakuja kutimia. Vivyo hivyo yuaota ndoto nyingine kwa mfalme na anatoa tafsiri yake. Nini maana yake? Katika maisha yetu tukipata kibali machoni pa Mungu, siku zote atakuwa upande wetu. Haijalishi tuko katika mazingira gani, Mungu atakuwa upande wetu. Yusufu anayo mafundisho mengi katika sura kama 14 za kitabu cha Mwanzo, na anatufundisha ya kwamba uwapo mwaminifu basi Mungu atakuwa nawe. Akiwa nyumbani alikuwa mwaminifu, alipouzwa alikuwa ni mwaminifu, alipokuwa gerezani alikuwa ni mwaminifu, na mpaka alipoonekana kama ni ukombozi kwa ajili ya familia yake ilipokuwa na njaa. Mpendwa, siku zote baki kuwa mwaminifu, lakini ikitokea umeambiwa ukweli na mtumishi wa Mungu wa kweli, basi kubali, kama ni udhaifu upokee, na uwe ni fursa ya wewe kuimarishwa kiroho. Mungu akubariki unapotafakari ya kwamba, je, wewe unaitwa nani? Yusufu aliitwa bwana ndoto au shujaa wa ndoto au mtu wa kuota ndoto na kutafsiri. Je, wewe unajulikana kama nani? Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa tafakari hii. Mbariki mtazamaji na msikilizaji. Tufundishe kuwa waaminifu katika nyakati zote. Tufundishe kuwa wanyenyekevu tunapoambiwa yale yaliyo mbele yetu, katika jina la Yesu Kristo, amina.